Mazoezi yamekuwa vizuri sana na mazoezi yenye morali, na hii inaonyesha picha nzuri tunapoelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea na maandalizi na hapo kesho tutafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo. Tunaamini mchezo huo utaenda vizuri na Mungu akijalia tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kikubwa kwanza, ukiangalia hali ya mchezaji kila mtu yuko juu, ukiangalia mazoezini kila mtu anajituma kwamba anahitaji kumshawishi mwalimu aweze kumpa nafasi aweze kuitumikia nembo ya Yanga. Kwa hiyo hiyo ni picha nzuri hasa kwenye timu inayohitaji mafanikio. Kwa katika kila mchezaji ukiona mchezaji anapambana kuonyesha kile ambacho anacho ili apate nafasi, basi ni kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo tunaichukua kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye mechi. Na maana hata kwenye mechi mchezaji anapata nafasi, basi ina maana anaweza akapambana kwa 100% ili kuisababishia timu yake kupata matokeo mazuri. Kikubwa kwanza picha tunazopata kwamba tunaamini mchezo ni mgumu kwa sababu hapa tushakuja kama mara mbili na tuliona mechi zilivyokuwa na tuliona mchezo unavyokuwa katika nchi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuweza kujiandaa kisaikolojia na kuweza kujiandaa kikamilifu ili kuweza kuipambania nembo ya Yanga tu ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kikubwa tungependa kuwaomba wananchi watuombee dua wale ambao wako nyumbani, vijana wao tupo huku na sisi kama wachezaji wao tuko tayari kwa ajili ya mchezo husika na tunawaahidi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri. Kikubwa dua zao, tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo.